Kwa mara nyingine tena channel ya Bio Media iko vyema kabisa, iko kwa uzuri kabisa kwa ajili ya kukuhabarisha zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri. Nikukumbushe umesubscribe, kama bado gusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu kwenye 1 na 2 on the microphone. Mimi ni official Rose D, twende sambamba mpaka tamati. Bana Harmonize aunga mkono kauli ya Mange kuwa Diamond ni muongo, hakuujaza uwanja wa London, waliedit kudanganya mashabiki. Bana, ni miongoni mwa story ambayo imekuwa gumzo sana mitandaoni na ni kuhusu kauli ambayo msanii wa zamani wa WCB Wasafi ambaye kwa sasa ni bosi wa record label ya Konde Music Worldwide, bwana mkubwa Harmonize ameweza kuzungumza kupitia video clip iliyosambaa sana mitandaoni kwa sasa. Harmonize bwana, katika hiyo video clip yake ameunga mkono kauli ya Mange pamoja na baadhi ya maadui wa Diamond Platnumz kwa kusema kuwa Diamond ni muongo. Diamond amewadanganya mashabiki zake kuwa ameujaza uwanja wa London zaidi ya mashabiki 1000, na kwa mujibu wa Harmonize alisema kuwa ana ujua uwanja wa London ambao Diamond alienda kupiga show. Ni uwanja mkubwa sana. Kiukweli kwa sasa hakuna msanii yeyote wa East Africa ambaye ana uwezo wa kujaza huo uwanja. Mbali na kujaza, hata kufikisha hata mashabiki pia 500 tu inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo bana, watu walidanganywa. Lakini pia Mange aliongea hivyo kwa kusema Diamond hana ukubwa kufikisha hata mashabiki 1000 kwenye ule uwanja wa London. Kwa hiyo kama anawadanganya, awadanganya hao ambao hawajui, lakini sio yeye mwenye akili timamu. Maana hata hizo nyimbo zake tu London hazipigwi. Kuzurura zurura London siku ile hakuna hata aliyemshobokea. Ukweli ni kwamba Diamond hana ukubwa huo huko London, ni vile tu anapenda kujipa ukubwa ambao hana kwenye miji ya watu. Lakini pia msanii mkongwe legendi kabisa Dudu Baya aliweza kuzungumza kwenye moja ya interview ambayo amefanya na kusema wametumia ile artificial intelligence AI kudanganya mashabiki kuwa wameujaza uwanja, lakini ni uongo mtupu, hana huo ukubwa. Lakini pia tunakuja kwa upande wa Chawa Mwijaku, naye pia aliongea kwa kusema kuwa Mwambino ni muongo, waliedit kujipa ukubwa ambao hana. Vile vile pia mashabiki waliongeza kwa kusema kuwa ndio maana hata ilivyorudi Bongo hakuna aliyekuwa na shobo naye ya kwenda sijui kumpokea airport zaidi ya huyo king'ang'a wake ambaye hapa tunamzungumzia mwanadada Zuchu. Maana watu wamechoka kudanganywa na uongo wake Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi wanampotezea tu. Sasa wiki kadhaa ambazo zimepita, mwanafamilia, tunajua kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz alikuwa kule jijini London akiendelea kupiga show katika jiji lile la London katika viwanja mbalimbali. Lakini habari ambazo ziliwashangaza wengi ni kwamba Diamond aliweza kujaza mashabiki katika uwanja ambao inasemekana ni uwanja mkubwa kabisa huko jijini London kwa kupata mashabiki unaambiwa takribani hata 1000, jambo ambalo limekuja kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba haikuwa kweli, lakini wametumia akili mnemba tunaita artificial intelligence AI kwa ajili ya kufanya watu wadanganyike na kuona kwamba mashabiki kweli walijaa, lakini katika uhalisia hakuna mashabiki ambao Diamond aliwajaza. Lakini pia wame connect dot na kusema kwamba ndio maana pia hata wakati aliporudi kutoka jijini London, pamoja na kwamba aliwakilisha mziki wa Afrika Mashariki kwa ujumla, aliwakilisha Tanzania, aliwakilisha taifa, lakini hakukuwa na mapokezi ambayo yalikuwa na bashasha zaidi ya aliyekuwa mke wake ama mke wake mwanadada Zuchu ndiye ambaye alienda kule airport kwa ajili ya kufanya mapokezi ya mwanaume wake, lakini wengine hakuna ambaye alifika. Sasa hii ina maana gani? Ni kweli ule uwanja haukujazwa? Unadhani hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kufuatia kupiga show yake jijini London, ni kweli Diamond ni mwongo, hakujaza ule uwanja? Walitumia hiyo artificial intelligence AI ya kuedit uongo kujaza mashabiki, ama ni kweli alijaza lakini tu ni chuki za maadui zake kina Mange, kina Mwijaku, sijui kina nani? Hebu drop comment ya kwako hapo kwenye section comment tuone pengine hii imekaaje kwa upande wako. Mimi nitakuja kupitia na mawazo yako kabisa kabisa kunako next video. Nikwambie endelea kustay hapa hapa kwa ajili ya kutufuatilia, endelea kumwambia ni mwingine na mwingine kuendelea kusubscribe na kutufuatilia kupitia channel yetu ya Bio Media. Utaweza kujipatia zile taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa Tunaziachilia kila wakati hapa katika channel yetu ya Bio Media. Trending zote unaweza kujipatia hapa, udaku unaweza kujipatia hapa. Unachaje kusubscribe, subscribe mwanafamilia, alafu endelee kutufuatilia.